Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana, karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa, ili tuweze kubadilishana mawazo, lakini pia tuweze kupeana update mbalimbali. E bana, ili tuweze kupeana mawazo yoyote yale, wewe comment tu hapo chini na mimi nitakuja kurespond, kwa sababu wewe ni shabiki yangu namba moja kabisa, ambaye nitahakikisha kwamba unaweza hapa, naweza kufanyia kazi kila kitu ambacho utaweza kukiposti. E bwana wewe, tunajua siku zote Gigy Money ni mtu ambaye akionekana kwamba ni mtu ambaye yupo kinyume na maadili, akionekana ni mtu ambaye yuko mcharuko, ni mtu ambaye akionekana kwamba yeye kama yeye ni mtu ambaye anaweza kusema kwamba anaweza kusema maneno yoyote mabaya ambayo watu wengine wakiamini kwamba Gigy Money amepotoka sana na siye mtu wa kuigwa katika jamii. Lakini bana, cha kushangaza sana, Gigy Money sasa hivi amekuwa akilinganishwa kama TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameonekana ni star mstaarabu kabisa, lakini Gigy Money ameonekana pia kufunzwa ama kufundishwa na ile tabia ambayo TanashaDonna Oketch uko nayo, na yeye kuonekana moja kwa moja akiiga tabia ya TanashaDonna Oketch na kuwa anaandika vitu sensitive, vitu ambavyo vinaonekana kuwa bora kwa jamii na kuonekana pia vitasaidia sana jamii. E bwana, Gigy Money ameweza kuandika kwamba ameweza kuandika nani? Nani aliyekuambia kuwa tumekuja hapa duniani kuishi miaka yote? Au nani anayefahamu siku yake ya kiyama? Na kitamkutia wapi? Na wivu ni kidonda, ukishiriki lazima ukonde. Beautiful without pain private party will suffer most. Alafu bana, baada ya kuandika hivyo mwanadada huyu hapa Tamadunika, Gigy Money aliweza kusema nikikuangalia ufanani kutukanwa kwa hiyo pita kushoto, ambapo Tamaduni aliweza kujibu jealous will kill you once day, empty brain next time don't use your ass. E bana, maneno makali sana hayo hapo ambayo waliweza kutupiana Gigy Money na msichana huyo hapo. Lakini Gigy Money ameonekana ni mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi hawataki zile chokochoko, hawataki ule uswahili. Tumeona kabisa Gigy Money alimwamua yule mtazamaji aweze kupita kushoto kwa sababu hajataka kabisa kuweza kubishana naye kwa sababu aliona kabisa si saizi yake, lakini pia kuonekana kabisa Gigy Money ni mtu ambaye anamkubali TanashaDonna Oketch na vile anapenda TanashaDonna Oketch anavyoishi, hivyo naye anaamua kuishi kama TanashaDonna Oketch. Hataki mambo ya ajabu ajabu, hataki mambo ya kijinga kijinga. Kwa hiyo yeye kama yeye ataendelea kufanya mambo yake kuhakikisha kwamba anaweza kuendeleza usanii wake kufika pale ambapo anataka yeye ufike. E bwana, Gigy Money tunamjua vitu ambavyo huwa anafanyaga katika social media. Yeye kukutukana kwake bana si hewala, kukutukana kwake yeye ni kitu kidogo sana na kitu ambacho kwake yeye hakimwathiri chochote, kwa sababu ni mtu ambaye anajulikana na kila mtu kwamba ukimwashia moto naye anakuashia moto. Lakini Gigy Money nao stay amekuwa mtu wa tofauti kidogo, mtu ambaye anaonekana kuiga nyendo za TanashaDonna Oketch, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye hutakuja kumuona hata siku moja kwa kuandika ama kwa kutamka kitu kinachoitwa tusi. Kitu hiko hapo kimekuwa kimgeia status kubwa sana TanashaDonna Oketch, na kila mmoja akimkubali kwa kile ambacho yeye kama yeye amekuwa akikifanya kila siku, na kitu hiki hapa kikionekana ni kikubwa sana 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 sana, na kikionekana kwamba yeye kama yeye amekuwa mtu wa kipekee, amekuwa mtu wa tofauti sana kutokana na vile vitu ambavyo anavyovifanya. Gigy Money amekuwa mtu wa kukuchana live. E bwana, ukimfanyia kitu sio ukategemea kama Gigy Money eti atakuja eti akupitishie pitishie pembeni pembeni, bali atakuchana live kabisa kama wengine wanavyochanwa live. Na kitu hicho hapo ndicho ambacho Gigy Money kimekuwa kikimsaidia na mashabiki wakimwona kabisa yupo real na ni mtu ambaye si mnafiki, kwa sababu mtu mnafiki siku zote huwa unaweza kumwambia kitu lakini akapita kwa nyuma akaongea ongea, lakini Gigy Money kama Gigy Money yeye anakuchana pale pale, wala hasubiri eti akukopeshie kule akukopeshie huku, bali atakwambia kile kitu ambacho kimeweza kutokea na kukuambia kabisa, e bwana, wewe acha Unafiki, acha kufikia pale, acha kuzungumza hivi, acha kufanya hivi, acha kufanya vile. Tuliona Gigy Money aliweza kumwataki sana Nandy baada ya kuonekana kwamba Nandy alimfanyia kitu kibaya Gigy Money, na watu wengi sana wakamsupport Gigy kutokana na kwamba kitu alichoongea kilikuwa ni sawa na kilikuwa kikiaminika kabisa, kwa sababu Gigy Money sio mtu ambaye anaweza kuja akamzushia Nandy. Kwa nini amzushie Nandy? Lakini kwa nini azungumziwe Nandy asinguzungumziwe mtu mwingine? Kitu hiko hapo basi kiliweza kumfanya Nandy aweze kushusha respect yake kwa watu wengi kutokana na vile ambavyo yeye aliweza kuvifanya. E bwana mtazamaji wangu, lakini kutokana na hayo yote ambayo yamepita, tulikuwa pia tunajua ukaribu wa Nandy na TanashaDonna Oketch, ambapo watu wengi waliamini kabisa Nandy na TanashaDonna Oketch wanakuja kutoa ngoma moja kali sana, ambapo lakini at the end of the day tumeona kabisa ni cool, ni kimya na hakuna ngoma yoyote iliyofanyika, lakini watu wengi wakiamini kabisa lazima kuna joint ambayo inakuja kati ya Nandy na TanashaDonna Oketch, kwa sababu ule uswaiba si wa kawaida. Watu wengi wakiamini kabisa ule uswaiba lazima unaambatana na kazi, lakini pia tunaona kabisa Nandy pia aliweza kuiga tabia ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao tumeona kabisa wakiwa wanapotezea maneno ambayo wanaambiwa na watu wote. Aidha hata kama tulivyoona pia kwa Gigy Money alivyokuwa anatakiwa na Gigy Money, basi tulimuona Nandy alikuwa cool, na hii yote inaonekana ni tabia ya TanashaDonna Oketch, kwa sababu Nandy anaweza kujibu pia, ni mtu ambaye anaweza akaropoka, ni mtu ambaye anaweza akafanya kitu chochote cha ajabu, lakini at this time tumemwona pia akikul. Kwa hiyo tunaweza kusema Gigy Money na Nandy wote tunaona kabisa wakiwa wakifata nyayo za TanashaDonna Oketch na wakiamini vile ambavyo anafanya TanashaDonna Oketch ndio kitu sahihi kwa mwanamke, kwa sababu mwanamke si roporopo, mwanamke si kuongeongea, mwanamke si koropoka ropoka, na kitu hiki hapa ndivyo ambavyo wanavifanya wakina Gigy Money na Nandy. Hivyo bwana, ni kitu kikubwa sana ambacho sio kitu cha kubezwa hata kidogo, na kila mmoja akiamini kabisa wasanii hawa watakuja kufika mbali kutokana na vile ambavyo wanavyovifanya, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiwasupport, watu wengi wamekuwa wakiwapenda wasanii hawa kwa vile ambavyo vitu ambavyo wanavyovifanya, na ndio maana wengi wamekuwa wakiwapenda wasanii hawa na wamekuwa wakiamini kwamba one day watakuja kufika mbali, kwa sababu watoto wa kike wamekuwa na power sana katika industry, lakini tu wakiacha kuchukiana, basi wasanii hawa watakuja kufika mbali sana. Watu wengi hawajapenda sana bifu ya Nandy na Gigy, lakini tu imekutokea na ndio maana ikawa hivyo. E bwana mtazamaji wangu, ninajua una komenti zako nyingi sana unaweza kushusha hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.